Tuko serious, sio tu kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa, bali kushinda kanseli zote nchini mwaka 2025, kushinda majimbo yote 264 mwaka 2025 na kuchukua nchi tunakwenda Magogoni mwaka 2025. Wapende wasipende, lio linawaka jua ama inanyesha mvua, kuwepo utelezi ama kuwepo vumbi, mwaka 2025 lazima tuchukue nchi na watu wote waseme amen. Anayetaka kushinda, tufuatane kwa dakika chache. Tunaenda kusema hicho hicho. Leo hii kama hapa kuna wamama 100, wamama 100, nilikuwa nasoma hapo historia ya Marekani, nikakuta kuna wamama 7 walishiriki kuleta mapinduzi ya Marekani toka mwaka 1776 tarehe 31 Septemba. 7 ndio waliobadilisha Marekani hii. Na mmoja wapo baadaye alikuja kuwa mama wa rais anaitwa George Washington. Huyo mama anaitwa Mary Ball Washington. Saa nyingine tunakutanaga na CCM, yani hawajasoma chochote, hawajui chochote. Wenzao tuko darasani, level yao na yetu iko chini. Kwa hiyo sasa hivi tunawafanyia nini? Hicho hicho. Na waombeni wa mama. Kama wale 7 ndio wamefanya hii Marekani inayotisha leo, ninyi 110 mtaifanyia nini Moshi? Mtawafanyia nini? Sasa sikieni. Kwa Mary wamesema wamekuja watu 4, kumbe wako watu karibu 50 kule kwenye jimbo, kule kwenye kata yake. Na ninyi kwenye kila kata mpo. Kila kata mpo. Sawa sawa? Tunapiga hesabu hapa. Hesabu ya kwanza inasema hivi. Maana mimi nilifeli hesabu form 4 tu, sijawahi feli mpaka leo. Tunacheza hesabu zile mlikuwa mnaziita sijui nini functions sijui nini hiyo hiyo logarithm. 30 hicho hicho tunapiga hesabu ya hicho hicho. Sema 30 juu ya m mara 8. Anayeandika aandike 30 juu ya m mara 8. Patamwe. Kwa hiyo sisi somo letu ni hicho hicho, 30 juu ya m mara 8. 30 juu ya m mara 8. Maanake watu 30 katika mtaa mara 8. Yaani hii mara 8. Hawa 30 kila mtu alete watu 8 tu kwenye mtaa. Na kwa kuwa ninyi ni viongozi, kuanzia leo mkitoka hapa, mmechukizwa na mambo yanayofanywa na serikali ya CCM, mmechukizwa na ulaghai na wizi na ujambazi unaofanywa na mitu pora inayoitumia CCM kupora mali zetu za Tanzania. Basi kwa hasira pale nyumbani kwako, anza kazi leo kutengeneza watu 30 kwenye mtaa. 30 tu, usihangaike na zaidi ya 30. Wangapi wanaweza kutengeneza watu 30 kwenye mtaa? Piga makofi kwenu wenyewe, maana mmeshashinda. Hawa watu 30 kwa mwezi mzima, hawa watu 30 ukishawapata mwezi mzima, wape kazi, walete watu 8. Wakishaleta watu 8, kituo cha kupigia kura, hesabu kila mtaa, kila mtaa mmoja, hesabu kwamba una kituo kimoja kwa mfano. Ingawaje kuna mitaa ina vituo hata vitatu. Watu 30 wakileta watu 8, Jumla ni watu wangapi? Jumla ni watu wangapi? Meza kuu hiyo msishiriki. Najua. Eti watu 30 wa Chadema, wapiga kura wa Chadema, kila mmoja akileta watu 8 wakaipigia Chadema kura, jumla ni watu wangapi? Tumieni calculator. Wangapi wanasema ni 240? Nyosha mikono. 200 na ngapi? 200 na ngapi? Calculator ya nani tunaiamini? 200? 240. Calculator zote zinasema 240. Nionyesheni. Watu 30 kila mmoja analeta kura 8. Jumla ni ngapi? Kwa heshima naona mwenyekiti wa wilaya anaingia, basi nimkaribishe kwa afike. Yuko pamoja na katibu wa BAWACHA. Karibu mheshimiwa mwenyekiti.
Tuvushe mwamba, tuvushe, tuvushe Mbowe, tuvushe, tuvushe baba, tuvushe, tuvushe mwamba, tuvushe, tuvushe Tundu Lissu, tuvushe, tuvushe Kamanda, tuvushe, tuvushe baba, tuvushe, tuvushe mwamba, tuvushe.
Asante sana studio. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu ukumbini, utakaribishwa na mwenyeji wako katibu wa BAWACHA wa wilaya. Nimefurahi Mheshimiwa mwenyekiti Kilawila, furahi. Wapigieni makofi Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya na mbunge wa jimbo la Moshi, wapigieni makofi. Hii ndio kitu naipendaga siasa yani. Nimepiga hesabu 30, sema 30 wapiga kura wa Chadema wanaleta kila mmoja watu 8, jumla ni watu wangapi? Hapana, ni 270. Wanaokubaliana 270 wanyoshe mikono. Mmeelewa ni 270 sio? Hao 8 8 kwa watu 30 ni product mpya. Kwa watu wa 30 na yenyewe ni kura. Kwa hiyo kwenye 240 unajumlisha hapo hiyo 30. Ndio ujanja wa mwalimu, sawa? Pigia mwalimu makofi. Ndugu zangu, niwahakikishie tuna siri zote kwamba CCM hawawezi kushinda huu uchaguzi. CCM wenyewe hawataki kushinda huu uchaguzi. Hawataki. Hawataki kwa sababu wao wamekwisha kushindwa kuongoza nchi. Sisi ndio tunaosubiriwa tuwatoe nje. Majambazi walioko ndani ya CCM wanataka kushinda uchaguzi. Lakini CCM wenye hofu kidogo wanataka Chadema ishinde nchi. Wapiga kura wote wanataka kuipa Chadema kura. Wananchi wote wanasubiri Chadema ichukue nchi. Wafanyakazi wote nchini, walimu wote, manesi wote, madaktari wote, mapolisi wote, wajasiriamali wote, wamachinga wote, waendesha bodaboda wote wanasubiri Chadema ichukue nchi. Wewe una kazi moja tu. Mnanisikiliza? Wanaonisikiliza waninyoshee mkono. Wewe una kazi moja tu mpendwa. Weka alama ya kuleta ukombozi nchini Tanzania. Katutengenezea watu 30 kwenye mtaa wako. Alafu kipe chama nusu saa tu kwa siku kuongea na hao watu wako 30.
Kwa siku nusu saa tu. Ongea nao namna ya kupata kura mbili mbili kwa wiki. Kama ni mama, ongea naye namna ya kumwomba mume wake kura, hata kama mume wake ndiye gwiji la CCM, lakini tupate kura yake mbili tu kwa siku 7. Kwa hiyo kwa wiki, kwa mwezi mmoja wenye wiki 4 tutapata kura 8. Tukiwa na kura 270 kwenye mtaa, in the tune of kituo cha kupigia kura, kura 270 za msingi ziko kwenye mfuko. Licha ya ushabiki wa watu wengine ambao wanaipenda Chadema humo humo kwenye huo mtaa, ama wenye network ya kuomba kura kwa ndugu zao na kura za siri nyingi na kura za hasira humo humo CCM, hakuna muujiza wa kushindwa uchaguzi. Wangapi wamenielewa? Ukiwa na hawa watu 30 kwenye mtaa wako, una uhakika unawagombea. Sawa sawa? Maana hawa watu 30 lazima wanawagombea. Wamama, nawaomba wekeni alama, watoto wenu wawakumbuke, wajukuu zenu wawakumbuke, historia iandikwe majina yenu kwamba ninyi ndio mliopigana vita ya kumwondoa mkoloni anayeitwa CCM. Mko tayari? Mimi mwenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeamua kuanza vita nzito nitakayokwenda kila mahali kwenye vita ya kukijenga chama. Kazi yangu ni mafunzo kuanzia sasa. Nitafundisha mchana, nitafundisha usiku. Nitakwenda kwenye mapori huko, nitalala kwa watu huko huko kufundisha, maana CCM wana nguvu mbili tu ya kutushinda sisi uchaguzi. Ya kwanza kutumia majeshi, na ya pili kutumia pesa. Na sisi tunakwenda kufanya zoezi hili tulilozungumza hapa kila mahali Tanzania, ili tuwe na jeshi kubwa kuliko CCM. Tukiisha kuwa na jeshi kubwa kuliko CCM, wakileta majeshi kupambana na sisi kwenye vituo vya kupiga kura, sisi tuna jeshi kubwa kwenye kila kituo cha kupiga kura. Wakija kwa ajili ya kuwakamata watu, sisi tuna nguvu kubwa zaidi ya kuwazuia watu wetu wasikamatwe. Kila kitongoji nchi hii, kila mtaa nchi hii, tukiweza kuwa na watu wasiopungua 30 kwenye kila kituo cha kupiga kura na tukaendelea kujenga jeshi kubwa zaidi, hakika CCM wenyewe wataendelea kukaa chini yetu. Ndiyo jinsi ya kushinda uchaguzi. Mmenielewa? Mmenielewa? Kazi hii tunafanya sio kwa ajili ya Chadema peke yake, tunaifanya pia kwa ajili yenu ninyi CCM. Tunafanya kazi hii kwa sababu tunajua hamjui kwamba tunapoibiwa uchumi wetu ni pamoja na ninyi na wake zenu na watoto wenu na wajukuu zenu na shangazi zenu na babu zenu. Tunafanya kazi hii maana uchumi unaoporwa ni kwa ajili ya watoto wenu pia ninyi CCM, na kwa ajili yenu ninyi wafanyakazi wa nchi hii, na kwa ajili yenu ninyi askari wa nchi hii. Tumeamua kuanzia leo, tunafahamu ujambazi unaofanywa, wala ninyi CCM hamfaidi chochote, bali mnapewa makombo baada ya matajiri mitupora ya dunia kuchukua rasilimali za nchi yetu. Tuunganike kwa pamoja sasa, tunaenda kuiondoa CCM ili tusiporo tena. Peoples! Sasa simameni mnipe ahadi niende nikakae. Nipeni ahadi, nipeni ahadi, nipeni ahadi. Tunaenda kuwafanyia nini? Tunaenda kuwafanyia nini? Tunaenda kuwafanyia nini? Tunatengeneza watu wangapi kwenye mtaa? Tunawapa kazi gani? Kati ya hao 30 tutapata wagombea bora. Mko sawa sawa? Mko salama? Mmefurahia? Kazi hiyo inaanza lini? Inaanza lini? Kuwafanyia nini?
Kama kuna maswali